Kuhusu ile swala tulilozungumza, tuliuze hii nyumba. Nahisi ni ndio muda wa kumshirikisha, sio yuko ndani?
Nimwite.
Mwite.
Frankie. Frankie.
Sawa.
Njoo mara moja.
Vipi, ulikuwa unasoma?
Amna, kuna vitu tulikuwa tunaviangalia kwenye simu.
Okay, sawa. Tumekuita hapa. Kuna jambo tunataka tukushirikishe. Nadhani unaelewa hali halisi hapa nyumbani. Tangu wazazi wetu wafariki, kuna mambo ambayo yamebadilika sana, hususan swala la chakula na ada yako ya chuo. Kwa hiyo tumekaa na kufikiria na kujadiliana hapa, tumeona tuiuze tu hii nyumba.
Dada, unasemaje?
Tuiuze tu hii nyumba.
Kweli kabisa mdogo wangu. Yaani bora tuuze hii nyumba tukapange, tutafute njia ya kukusaidia wewe uendelee kwenda shuleni, alafu na sisi hapa tujue tunaishije. Bila kuuza hii nyumba hakuna chochote kitakachoendelea.
Sikizeni niwaambie kitu. Mimi ndo mmiliki halali wa hii nyumba, sawa? Kwa hiyo basi, mimi naambia tu kitu moja, hii nyumba haiuzwi. Nyumba haiuzwi.
Sasa unaendaje?
Sasa tunaondoka tujamaliza kuzungumza au? Ndio dharau umekuwa eh? Unamuona mdogo wako? Ongea naye yule.
Dada.
Tutakosana ndani, nakwambia.
Itakuwa sawa, ngoja nikaongee naye sawa. Frankie. Frankie. Shida ni mbona ule chakula cha zetu kije?
Iko sawa.
Wewe mwache. Atakuwa ameshiba. Na kama ana njaa, chakula siku hapa atakuja kula.
Nawe umuonee hata mwenzio huruma. Eh.
Sasa ni mwanao huruma mwenye chakula naye. Njaa yake yangu. Alafu naona anataka kunichezea akili mtoto. Sasa mwache. Dawa yake inachemka. Nitakachomfanyia utaona.
Dawa ipi tena?
Mimi ndo master plan yetu leo.
Master plan.
Kwani dalali mwenyewe hayupo?
Ndio amesema tukutane hapa.
Ndio.
Anataka kutununulia pombe labda.
Shangaza. Shangaza.
Tayari.
Wewe mama mpigie maana wanasema nataka niwahi mimi.
Eti wewe na wewe.
Unajua nina mambo mengi ya kufanya.
Umesikia? Hapatikani. Badala yako kwa mchongo au.
Ah bwana, labda tumpe hata dakika ngapi labda atakuja.
Ikifika saa ngapi hapo mimi natoka. Maana nina mishe zangu.
Na usi. Unamisha kuliko hii.
Huyu ndio huyo mchongo.
Takwambia.
Habari zenu?
Ah, salama.
Ndio nimeitikia wito.
Ah, wewe ndo dalali. Uko poa kabisa.
Fresh, niambie mzima sijui nini.
Ah, sawa, dalali chakuitia hapa. Nadhani madhumuni yote tumependa tukutane, tuende tukaione nyumba. Kama una muda, tuende moja kwa moja tuongozane ukaitazame nyumba then tuone tunafanyaje mambo mengine yaendelee.
Sawa, hamna neno. Tunaweza tukaenda.
Bila kupoteza time. Twende Douglas. Wewe.
Nyumba nimeiona. Nyumba ni nzuri sana na naamini hata bosi wangu mwenyewe ataipenda sana. Ila kitu cha msingi, kesho nitawatafuta. Mwenyewe pia nitaongea na bosi wangu aweze kufika mapema ili tuweze kumaliza hii biashara.
Usijali kuhusu hilo.
Lakini naomba niulize kitu kimoja, vipi hapa mnaishi wenyewe au?
Ya, tupo na mdogo wetu. Tunaishi watatu.
Sawa, asante, nashukuru.
Ah, asante.
Naenda.
Wewe dada wewe, hatimiliki unayo wewe. Wakati vitu vyote kakabidhiwa Frank.
Tulia mama, mimi ndo Mr. Plan.
Au si?
Unaelewa? We calm down. Tuwe tukapike huku kivuga ikitoka huko. Mimi ndo na enjoy sija. Unamjua?
Haya, sawa.
Ah.
Dada. Dada. Dada.
Sasa bosi amekubali, anatakiwa tukutane sasa ile sehemu ili kwa ajili ya makabidhiano. Kwa hiyo nilikuwa naomba ukutane.
Yaani leo ninachoka choka. Vipi? Mbona mpaka saizi dalali apige simu ni? Au amekutafuta?
Nawe kuwa na subira. Atapiga tu muda ukifika atapiga. Alafu pia unakumbuka kabisa Frank yumo humo ndani. Vipi dalali akija afu Frank akatukutana na dalali hapa?
Ah, sasa dalali anakujaje hapa? Sisi tutakutana huko huko nje. Yeye ndio alisema atakutafuta tuende sehemu mahali alipo. Sasa naona mpaka saizi hapigi. Kana zingua tutafute dalali mwingine. Tunaenda na muda sisi. Maisha yenyewe ndio naona kama haya.
Ngoja mimi nimwangalie Frank huko ndani.
Nenda muangalie mama. Sio kama tusikia.
Frank. Mbona hayupo hata huko?
Labda atakuwa ametoka, achana naye bwana.
Mishe zake anazielewa mwenyewe.
Mtu kama anatoka bila kukuaga nini?
Tarudi akipenda mwenyewe.
Mtu mzima.
Umetoka?
Ah, nimetoka kupasha.
Toka lini wewe na mazoezi?
Ndio hivyo tu.
Makubwa.
Ah, mpigie dalali.
We, dalali. Naomba tukutane basi ili tuongee vizuri. Ni hatari juu ya hatari. Dalali uko kavurugwa, ni haelewi. Ndio maana nimefanya tu kumuomba hapa tuende tukutane naye tuongee naye tuone nini kinaendelea.
Mama sana vurugwa na nini wakati tumetoka kuongea vizuri tu.
Mimi hapa sielewi. Naomba ni mwage huyo dogo twende. Ngoja ni mwage.
Basi muange chap. Fanya chap basi.
Frank ndio wapi? Vipi unaamkaje?
Sana.
Uko poa?
Upo wapi wewe?
Mimi niko poa pia. Nimekuja hapa nataka nikuage. Tunatoka mimi na dada mkubwa sawa?
Sawa.
Kuna sehemu tunaenda. So usitafute kama jana, umesikia? Ndio maana nimekuja kukupa taarifa.
Okay, wapi?
Jamani tunatoka.
Haya basi.
Haya.
Mimi nipo maana leo naona story.
Ila chai nimeshakubandikia, sawa?
Asante.
Haya.
Aisha.